Hello traders, welcome back to the channel. Katika video hii utakwenda kuelewa market structure including break of structure, change of characters, internal and external structure. Tutakwenda kuanza na market structure. Market structure ni nini? Market structure ni muundo wa bei sokoni unaonyesha mwelekeo wa soko, namaanisha trend. Iwe soko liwe linapanda uptrend au liwe linashuka down trend, au lipo kati na kati, namaanisha kwenye mfumo wa range ama sideway. Hapa namaanisha consolidation. No buyers, no sellers control the market. Katika kiwango cha advance tunazingatia vitu viwili kwenye market structure. Kitu cha kwanza ni break of structure. Kitu cha pili ni change of characters. Kitu cha tatu ni internal and external structure. Kwa hiyo tutakwenda kuanza na hiyo break of structure. Break of structure inamaanisha nini kwenye market? Break of structure inamaanisha kwamba au break of structure inatokea pale ambapo soko linavunja high au low ya muundo wa awali ambao uliojitengeneza. Umeona? Inamaanisha mwelekeo unaelekea au inamaanisha mwelekeo unaelekea kwenye ile trend yake ambayo inaelekea. In short, the continuation of a trend. Mfano, katika upande wa uptrend, hapa soko linaelekea juu. Kwa hiyo ikiwa soko linaelekea juu, ni lazima litafanya higher high and higher lows, higher high and higher lows. Break of structure inatokea pale ambapo inavunja higher high ya mwisho. Umeona? Kwa hiyo ikishavunja ile higher high ya mwisho inamaanisha the continuation of trend. Ili soko ama hii trend itakuwa inaendelea hivi hivi. Kwa mfano wa down trend, hapa soko linashuka. Kwa namaanisha kwamba soko likishuka linafanya series of lower high and lower low, lower high and lower low. Break of structure inatokea pale ambapo soko au bei inavunja lower low ya mwisho. Kiufupi, break of structure inaashiria kwamba the continuation of a trend, yani kuendelea kwa trend. Kama soko lilikuwa lina push juu na ikatokea break of structure, basi hiyo trend itakuwa inaendelea. Na kama soko lilikuwa lina push chini na ikatokea break of structure, basi hiyo trend itakuwa inaendelea. Kitu cha kuzingatia kwenye break of structure, ili break of structure iwe valid ni lazima candlestick i close above the previous higher high. Kwa hiyo candlestick ikiwa haijafunga kwenye previous higher high, we cannot consider as this is a valid break of structure. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia change of characters. Change of characters hutokea pale ambapo soko linavunja muundo wa awali na kuashiria mabadiliko ya mwelekeo. Hapa tunamaanisha reversal. Mfano, soko lipo uptrend, namaanisha soko linapanda, bei inashindwa kuvunja higher high ya juu, ile higher high mpya. Umeona? Sasa basi price inakwenda kuvunja ile higher low ya mwisho ya chini. Sasa price ikivunja ile higher low ya mwisho ya chini inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ni change of characters, ni mabadiliko ya trend. Huo ulikuwa ni kwa upande wa uptrend. Sasa kwa upande wa down trend ni kwamba bei inashindwa kutengeneza lower low ya chini, ama bei inashindwa kutengeneza lower low. Umeona? Bei inashindwa kutengeneza lower low mpya, namaanisha hivyo kiufupi. Sasa basi price inakwenda kuvunja ile lower high ya mwisho. Kwa hiyo price ikivunja tu ile lower high, basi hapa tumeshakuwa tumepata change of characters. Na kama tunavyojua kwamba change of characters ni mabadiliko ya trend. Kwa hiyo ukiona tu change of characters Ujue kwamba dalili ambayo ni dalili ya kwanza kwenye market ya kuashiria kwamba ni mabadiliko ya trend mpya inaanzia hapo. Hiyo ndiyo maana ya change of characters. Kwa hiyo in simple way, break of structure inamaanisha kwamba the continuation of trend. Change of characters inamaanisha kwamba reversal ni mabadiliko ya trend. So tunakwenda kuangalia internal and external structure. Kwanza tutaanza na hii external structure. External structure ni muundo mkubwa ambao unaonekana katika zile time frame kubwa. Mfano kwenye 4 hour time frame au kwenye daily time frame. Sasa huku ndo kunakuwa kuna ule muundo mkubwa wa market. Umefahamu? Hii inajulikana kama ni external structure, yani ule muundo wa nje. Kwa hiyo ukisikia higher time frame namaanisha time frame kubwa, ujue ni 4 hour time frame au daily time frame na kuendelea. So internal structure ni muundo wa ndani unaonyesha zile time frame ndogo. Namaanisha kwamba ni muundo ule wa ndani ambao unaonekana kwenye zile time frame ndogo. Mfano kwenye 15 minute time frame au 5 minute time frame au 1 minute time frame. Sasa huko ndo kunapatikana internal structure. Umeona? Kwa hiyo external structure ni muundo wa nje ambao unapatikana kwenye time frame kubwa. Internal structure ni muundo wa ndani ambao unapatikana kwenye time frame ndogo kama vile 15 minute au 5 minute time frame. Kwa hiyo zingatia, weka akilini, simple enough. Work hard. See you next video.